Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu na ujambo. Leo katika uwanja mwekundu, uwanja wa zone ya 9 Stadium, uwanja wa machinjio, uwanja ambao leo tunakuja kushuhudia kumtafuta mshindi wa tatu ni ONRG dhidi ya O3 Asku ambao leo wanakipiga huku Burundi zone ya 9 Stadium katika namna ya kumtafuta mshindi wa tatu wa ligi ya Kasaco TV Cup. Mimi ni Ishara Update na hii ni Kasaco TV, na hao ndio wanajeshi ambao wanakuja kuwakilisha timu zao kwa ajili ya kutafuta nani kuibuka mshindi wa tatu katika ligi ya Kasaco TV Cup ya raundi ya pili. Nafasi nzuri na bado itakuwa ni nehema katika namna ya kupunguza gharama kwa kile kidogo ambacho watakwenda kufanikiwa kukipata leo kwa yule ambaye atakuwa ni mshindi wa tatu. Line up ya O3 School ambao leo tumewaona katika uzi mweupe kabisa na doti za blue, wanaongozwa na Swedi. Katika lango kuna Toi 12 mgongoni, kuna Lak namba 6, kuna Yusuf 3 mgongoni, kuna Simba uzi wa 4 mgongoni, kuna Msimbwa 10 mgongoni, kuna Samuel namba 7 mgongoni, kuna Sadi namba 13 mgongoni, kuna Asuman namba 20 mgongoni, kuna Ngena namba 8 mgongoni, alafu kuna Bilos 17 mgongoni. Huku lineup ya ON Regideso wakiwa wamevalia uzi ambao unaonekana kama wa kijani hivi lakini ulo hivya. Wanaongozwa na Juma namba 1 mgongoni, kuna Francois 4 mgongoni, kuna Itando 2 mgongoni, kuna Erite 15 mgongoni, kuna Wilonja na uzi 20 mgongoni, kuna Mtokani namba 5 mgongoni, kuna Chief Kiumbe akiwa na namba 14 mgongoni na wengine wengi ambao wanakipiga leo katika dimba la zone ya 9 Stadium, uwanja mwekundu. Na kanuni ni ile ile, lazima tupeane mikono kwa ishara ya kwamba sisi ni familia. Na hii sio vita ambayo inaendelea huko Palestina Israel. Badala yake huu ni mchezo wa kifamilia ambao unachezwa katika uwanja mwekundu zone ya 9 Stadium. Ishara Update na hii ni Kasaco TV. Yes, karibu katika nafasi ya kumshuhudia nani kuibuka mshindi wa tatu. ON dhidi ya O3. Nafasi tayari wanayo. Samuel alipoteza mali, umiliki wanaochukua Regideso, walinzi wa maji. Kolola dhamisha kwake Juma, weka pasi rula kwake Chief Kiumbe, imesogezwa katika njia za kupita kwake Freddy. Bado nafasi anayo Freddy, amechezewa madhambi ambayo maamuzi tayari ameyatafsiri. Ni free kick ya kwanza kwa faida ya walinzi wa maji. Juma Prosper weka mali kwake Chief Kiumbe, anajaribu kuutisha hivi katika namna ya fulani, lakini hakuna chochote ambacho kimezaliwa. Badala yake bado ni goal kick kwa faida ya Swedi. Simba weka mali katikati mwa uwanja, Esambo amerejesha wenyewe. Yusuf weka mali katikati huku, jaribu kuficha mali katika njia za kupita, ameipokea Zawadi Toi Majalo katika jicho la box. Nani wa kwanza? Amechukua Juma ambaye amecheza vizuri sana katika nafasi akiwa kama msajiliwa kutoka Young Boys, na leo itakuwa ni mchezo wake wa mwisho katika ligi ya Kasaco TV Cup. Heritier Jike weka mali kwake Chief Kiumbe. Madhambi ametafsiriwa, Jike anayo mali, fanya back pass, cheza na Juma Prosper, sogeza kwake Andrea Jeshi katikati mwa uwanja. Sambo jaribu kufanya block lakini amekataliwa. Sogeza huku Giba anajaribu kutafuta njia kupita Ngena, ameona ni pembezoni kwake Bilos ni muhimu, waka pasi Rula lakini imekataliwa, pasi imekuwa ni mkaa. Jaribu kumchomezea Ngena lakini hawakuwa na uhusiano mzuri katika namna ya kutoa ishara namna gani ambao Wanaweza kuwadanganya walinzi wa maji, badala yake pasi imekuwa ni mkaa. Mali imeanza 0 Jeshi. Ficha kwake Juma Prosper. Jeshi again. Jeshi weka maji katikati mwa uwanja. Amechukua mali taratibu. Chief Kiumbe. Chief Kiumbe. Esambo weka katikati. Esambo ameipokea tena. Jaribu kuweka pasi kijiko lakini imekataliwa. Giba. Giba anaweka ulinzi katika mali na amechezewa madhambi, free kick. Faida wanayo Otrasku. Anakwenda kucheza Simba, amesimama nyuma ya kete. Simba weka mali, amemjibia vizuri sana Juma Prosper, amemkataa. Prosper weka pasi Rula, nani wa kwanza? Chief ameonekana tayari. Back pass. Kolola. Ficha mali vizuri kwake Wilonja. Ameipokea tena Kolola katika njia za kupita. Mali imezama nje, ni ya kurusha, faida bado wanayo Otrasku. Sogeza mali, jaribu kuficha kwa Hida Kiumbe. Chukua Juma Prosper. Weka pasi nyoka, Juma Prosper bado ana nafasi. Juma Prosper apewa mkono wa dhahabu na ameukubali. Mali iko nje na ni ya kurusha, faida bado wanayo Otrasku. Simba ficha mali vizuri, amekataliwa na Ngena. Freddy sogeza mali eneo la wazi, lakini amecheza JK Samuel Bridge Boy Samuel hatari katika lango. Samuel amemkataa mtu. Samuel jaribu kucheza jaribio lake limekataliwa na JK. Juma weka ndefu kutumtafute Wilonja, amekataa kwa Hida Simba, lakini bado umiliki wanao. Toi amechezaji, maamuzi ametafsiri ni madhambi ambayo moja kwa moja yanadhalisha faida kwa walinzi wa maji.
We Gudu, Gudu, muhamagare rero ngaho, muhamagare rero. Wero.
Nyuma ya kete zimesimama, nyuma ya kete zilikuwa zimesimama piki mbili. Piki ya kwanza ikiwa na ya Chifu, ya pili ni ya Juma, lakini Juma ameachwa nafasi ya kucheza cross ya kwanza. Amekataa JK, amechukua Juma Prosper. Kolola ficha mali lakini imeondoshwa. Tengeneza mazingira lakini JK tayari yuko pale. Chief Kiumbe Giba cheza kwake Yusuf, weka levo katika njia za Samuel Bridge Boy, weka hunter moja kwa moja lakini bado imekataliwa na jeshi. Juma Prosper, Juma Prosper weka rula katika njia za kupita kwake Freddy. Freddy amemkataa mtu. Freddy bado anaishi na mali. Juma Prosper amemkataa mtu vilivyo. Juma Prosper amekata kabumbu. Prosper jaribu kuleta pasi na upendo na amechezewa madhambi. Yuko chini katika uangalizi wa wachezaji wenzake, huku maamuzi akijaribu kutuliza pressure. Juma Prosper mwaga maji katika njia za kupita, amecheza Hida Simba. Bilos Espoir, Bilos kataa mtu vizuri. Bilos Espoir back pass. Toi amemkataa mtu tena. Gibacha surprise, nani wa kwanza? Jeshi chukua nahodha sifuri tena katikati mwa uwanja ni Juma Prosper. Chief Kiumbe acha surprise.
Cheza madhambi ambayo mwamuzi anasema kwamba tuendelee kuishi. Ficha vizuri Giba amesogeza mali. Samuel Bridge Boy Generator amemkataa mtu Yusuf. Mwamuzi anasema kwamba tunacheza fair play. Kuna Manetu yuko chini huko katika uangalizi wa wachezaji wenzake. Ni Juma Prosper. Sogezwa. Nani wa kwanza? Jike amecheza heda. Juma amechukua taratibu. Anza kwake Jeshi Andrea. Jeshi amecheza sifuri tena kwake Juma. Sogeza mali kwake Jike. Katikati mwa uwanja Freddy tengeneza mazingira kumtafutia Juma lakini imekataliwa. Esambo amechukua Andrea. Jeshi weka pasi kijiko kwake Wilonja. Nafasi nzuri ambao wameipata Mtokani. Mtokani jaribu kuweka pasi kijiko. Mtokani weka cross, nani wa kwanza kucheza? Chief Kiumbe ametengeneza mazingira. Amecheza heda. Kiumbe Kolola. Ficha kwake Juma Prosper. Prosper amemkataa mtu. Prosper ndani ya lango box. Penalty. Mwamuzi anasema kwamba tunacheza. Hamna madhambi ambayo yamejiri hapo. Ametengeneza mazingira. Ngena. Ngena Fedi ameweka ulinzi. Asogeza kabumbu kwake Kolola. Amemkataa mtu Kolola. Fedi Juma. Madhambi kule amechezwa katika mshike mshike. Mwamuzi anasema kwamba tunaishi. Mali imewekwa eneo lake. Juma Prosper weka mbali kabisa patupu. Wa kwanza ni Simba. Chief Kiumbe tengeneza mazingira, nani wa kwanza? Imezamishwa nje kwa tackling ambayo mwamuzi ametafsiri kwamba ni offside position. Juma anawadanganya katika wingu la kijani, mali imepita kipa weka pasi Rula ameikataa nahodha Sambo imewekwa mbali, nani wa kwanza kucheza? Nahodha ametengeneza vizuri kabisa Itando Wilonja katika vita pamoja na Simba ameshindwa kukabiliana naye, badala yake bado anayo faida kwa mali ya kurusha. Wilonja vizuri sana ameipokea Fredi, ameisogeza, ameikataa Lake Tanganyika, mali imezama nje. Juma anza sifuri. Jike amechezewa madhambi ambayo tayari mwamuzi hajataka kuyafungia macho. Kabumbu imesogezwa, imezama patupu, ameichukua Swedi.
Swede amemwaga maji katikati mwa uwanja, imesogezwa kwa Hida na Giba, imeondoshwa Mtokani. Mtokani back pass kwake Juma Prosper, mali imepotea, amejaribu kuweka level lakini ameikataa Kolola. Juma, usalama ambao umeimarika kwa kiwango cha kutosha. Eritie ndefu kabisa Zawadi, lakini imekataliwa. Giba, Giba tena ameisogeza. GK under control. Chief Kiumbe control. Pass kijiko. Nani wa kwanza? Freddy anajaribu kufanya mikimbio. Freddy bado anaishi. Freddy bado anaishi. Freddy amna kukata tamaa. Waka pass kijiko, Simba ameificha. Freddy, mikimbio mizuri sana brother Freddy. Not give up. Maficha mali vizuri. Imesogezwa katika njia za kupita. Samuel Generator. Samuel Generator. Generator anamkataa mtu. Generator anamkataa Kolola. Imeweka cross na kucheza wa kwanza, mali imedhama nje. Pokea zawadi. Ficha mali vizuri. Jike mwaga maji katikati mwa uwanja. Amecheza Heda Yusuf. Giba Ngena. Giba tena Ngena. Imewekwa rula nzuri. Samuel tayari yuko pale na offside. Samuel anaitamisha ndani ya nyavu. Goal. Limekubali. Ni kama watu wamefungwa mikono na midomo hivi na miguu kama kifungashio. Kamba Samuel amegusa kwa mguu wa kushoto ambao ni wa dhahabu. Huyu ndio generator. Huyu ndio anayetazamiwa kuchukua mchezaji bora wa ligi ya Kasaco TV Cup. Hayo ni maoni yangu tu, lakini bado kuna maoni ya watu wengine kulingana na mitazamo yao. Kamba ya kwanza katika mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu. Regideso tayari wako nyuma ya bao moja katika mguu wa dhahabu kutoka kwake Generator Samuel. Kamba Bridge Boy wamerudi katikati tena. Regideso wanawekwa katika kikao cha dharura pasina kujielewa. No offside is very goal and clear goal. Hayo ndio maamuzi ya mwamuzi. Katikati mwa uwanja wanakaa tena magoli patupu, lakini bado faida wanayo. Offside position, mwamuzi ameikataa, anasema kwamba position yake ni ya wizi. JK back pass, JK ameipokea tena, mali imesogezwa. Chief Kiumbe ameficha kifuani. Chief Kiumbe kutana na Lake Tanganyika, mali imefichwa vizuri. Giba weka mazingira katika njia za mikimbio, ni Samuel, imedhamishwa nje na JK. Amerusha katika njia za kupita, katika namna ya kutengeneza mazingira. Hali imekuwa ngumu, lakini tayari bado wanao nafasi ya Tando na ameisogeza. Faida wanayo Otrasku. Giba ficha katikati mwa uwanja. Giba again. Giba, mali imedhamishwa nje. Mwamuzi anasema kwamba kuna manetu yuko chini, huenda afya yake Si nzuri zaidi. Huduma ya kwanza anaipokea kutoka kwa Juma.
Sio mbaya.
Maamuzi ana tafsiri gani? Sema mali iwekwe chini. Giba amechezwa madhambi.
Kesho. Nisubiri kwanza half time tu.
Chief Kiumbe, Juma Prosper sogeza mali kwake Kolola, ficha mali lakini imechukuliwa. Juma Prosper anamkanga vizuri Giba. Esambo, Chief Kiumbe tena mazingira Esambo. Esambo weka mali vizuri kwake Juma Prosper, anautafuta mguu ameukosa, mali imesogezwa katika njia za kupita. Jeshi Andrea jaribu kuweka wingu, lakini mali tayari yamekuwa na kasi zaidi ya kipimo chake. Back pass anza sifuri. Chief Kiumbe anamtafuta Itando, anaipokea Jeshi.
Unaenda wapi?
Jeshi dhamisha mali katika njia za kupita, bado naishi Kolola, ficha kwake Fred Wilonja, Heda ameiondosha Toi, ficha vizuri Juma Prosper anawakaanga vizuri Kolola, weka mali kwake Juma Prosper, kabumbu bado naishi, pumzi ya moto imelia, tafsiri ya kuwa mali tayari imezama nje.
Mchezaji ndio uko nje. Mchezaji alambuka mbona.
Tafsiri ya kibendera ni kwamba mali imezama nje na wanapewa faida ya kurusha. Otrasku
Jeri wona lambuka.
anaidhamisha ndani ya pitch. Jeshi ficha mali cheza Hida Bilos Espoir, Bilos Espoir anaitafuta lango.
Pika bibi.
Bilos Espoir, Esambo Juma, Juma amechezwa madhambi, mwamuzi anasema kwamba tunaishi. Esambo weka ndefu, ameikataa Simba. Giba Msimbwa cheza vizuri, ameipokea tena, mali imewekwa ndefu kabisa. Nani wa kwanza? Juma Prosper yuko wapi? Juma mwenzake anapanda na mali na kudhamisha kabumbu nje. Kibendera anasema kwamba mali ni ya kurusha au ni mali ya kutenga chini. Mwamuzi anasema mali ni ya kuweka chini au namna gani? Mwamuzi anasema mali ni ya kurusha. Ameipokea tena,
Tabule buka
kabumbu amesogezwa. GK ameingia tena baada ya kutama nje na kupokea matibabu. Sasa tunamuona ndani ya pitch. Giba anawadanganya watu kule na wamekubali. Giba anza sifuri, mali imepotea, imezama nje, bado faida wanayo Asku.
Hiyo ni HD zamani.
Kataa hida, faida bado wananufaika kwa mali ya kurusha. Asku imeondoshwa tena baada ya Giba kulalishwa chini. Simba Ondosha mali pasina kuogopa wingu la Wilonja. Anaikanga vizuri. Mali imesogezwa. Juma Prosper. Taratibu katikati mwa uwanja ni Juma Prosper ameitengeneza huku kwake Jeshi. Back pass. Jeshi tena. Ficha kwake Juma Prosper. Juma Prosper bado anaishi na mali katika wingu la watu watatu, amefanya makubwa. Nani wa kwanza? Wilonja. Wilonja mtokani, Wilonja tena. Giba Ngena weka ndefu Lake Tanganyika jaribu kulevo lakini imekataliwa kwa hida. Bilos. Bilos weka cross, nani wa kwanza? Mali bado naishi Ngena, lakini tayari pumzi ya moto imelia.
Wena watu wena lubiru. Jeta mobile ila.
Sogeza mali kwake Wilonja. Esambo poteza mali Bilos. Ficha mali vizuri kwake Samuel Generator. Chief Kiumbe. Yusuf. Sogeza mali katika njia za kupita. Kabumbu imesogezwa. Generator Samuel. Mali inakwenda nje namna gani? Bado inaishi. Ameichukua Juma, usajili ambao wamenufaika nao pakubwa walinzi wa maji. Chief Kiumbe. Chief Kiumbe bado anaishi na mali. Chief Kiumbe yuko chini. Chief Kiumbe, kadi inakwenda kutolewa, anakwenda kuipokea Yusuf baada ya kumchezea Chief Kiumbe madhambi. Anakwenda kucheza JK, ficha mali kumtafuta nani, bado kabumbu inaishi. Penalty. It's clear penalty. Madhambi ambayo amechezewa Juma ndani ya box. Mwamuzi anasema kwamba hili siwezi kulifungia macho. It's clear penalty. It's clear penalty. Kolola anakwenda kusimama. Kolola kucheza penalty yake katika nafasi ya kuifanya mchezo kusoma sawa katika kipindi cha kwanza. Pumzi ya moto tayari imelia, lakini mwamuzi amekatisha tena akisema kwamba huenda kuna matatizo ndani ya box. Amesema kwamba usalama ni mzuri. Ngoja turudie tena. Kolola bado yuko nyuma ya kete. Kolola.
Simama huko.
Kolola kwa namna yake ile ile ya kupiga penalty kama kuvizia hivi, hiyo ndo namna yake hiyo. Kolola kamba, hiyo ndo huwa namna yake ya kupiga penalty siku zote. What a goal Kolola, penalty nzuri kabisa ambayo tumeishuhudia siku ya leo na tunakuwa tukishuhudia siku zote kwa mchezaji Kolola. Ana namna yake ya upigaji wa penalty kama kunyatia nyatia hivi, mwishowe anakuja kugusa mpira kwa mara ya moja na golikipa anakuwa haelewi wapi mali imekwenda, na hajawahi kushindwa penalty katika namna yake hii ya upigaji. Mchezo sasa umesoma sawa katika dakika za kwanza na bado zimebaki zile dakika za pili ambazo ni 45 ambazo zitabaki kuwa ni muamuzi sahihi wa mchezo wa leo. 1-1, sare ya 1-1 tayari, dakika 45 zimetamatika za kipindi cha kwanza na ni 15 za mapumziko, na tunakuja kurudi katika 45 za kipindi cha pili ambacho ndio hakimu sahihi wa mchezo wa leo katika namna ya kumtafuta mshindi wa tatu. Hii ni Kasaco TV, mimi ni Ishara Update.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu na asante kwa kuamua kuichagua Kasaco TV. Leo ni ON3 ya O3 ASKU na hichi ni kipindi cha pili ambacho kipindi cha kwanza tumetamatisha na sare ya 1-1. Nafasi nzuri ya kujitafutia mazingira ya kupata pointi za kufanya kuwa mshindi wa pili wa Kasaco TV Cup. Update na hii ni Kasaco TV. Maji tayari yamemwagwa katikati mwa uwanja, imechezwa heda. Freddy Cheza kwake vizuri kabisa Juma Prosper, wakapasi rula kwake Fredi, nani wa kwanza? Fredi bado anaufanya mpira kuishi. Fredi anaweka tobo kwa mtu, lakini amekutana na Yusuf ambaye ni mgumu kweli kweli. Yusuf huyu ni Yusuf Kagoma na amemgomea. Mali imeweka katika njia za kupita, imedhamishwa nje, under control. Chief Kiumbe cheza katikati mwa uwanja, imewekwa rula ya moja kwa moja, nana kucheza wa kwanza, imekataliwa. Juma Prosper jaribu kudhamisha kabumbu kamba. Juma Prosper ambaye umezalisha bao la moja kwa moja na hii haipingiki. Tayari wameongoza walinzi wa maji. Faida kwake Juma Prosper, ameuzuia na mguu wa kushoto na kuuzamisha na mguu wa kulia. Kiufupi, mtu anakula na miguu yote miwili. Nani wa kukataa? Nani wa kupinga? Wanarudi katikati O3 School. Nafasi imewakataa kipindi cha pili ambacho ni cha katili zaidi, kipindi cha pili ambacho ni cha maamuzi. Sasa kimeamuliwa na Juma Prosper. Bado dakika ni chache tu ambazo zimechezwa, ni kama dakika 5 pekee, na bado zimebaki 40 ambazo zitawafanya bado kuendelea kutafuta ushindi. O3 School wako katikati mwa uwanja. Samuel Generator anampoteza mtu. Generator amekataliwa na jeshi.
Anapanda leo.
Mali ni ya kurusha.
Wapeleke basi akifunge zake.
Michezo hida Wilonja Generator ameondoshwa. Ficha mara vizuri Ngena, eneo la wazi, kipa anamkataa mtu, amekataliwa. Juma Kiba anaficha mali vizuri, mgumu kweli kweli, weka pasi mkunje kule. Bilos Shukuru, Bilos amepoteza mali lakini bado ameijia. Bilos weka cross ya moja kwa moja eneo la wazi kabisa. Samuel nani wa kwanza, mali imezama nje.
Hajashika. Hii hajashika wewe.
Mwamuzi anasemaje? Goal kick kwa faida ya Juma.
Nimekataliwa.
Fredi amecheza hida, mali bado nahishi. Chief Kiumbe weka pasi mkunjo, akimtanguliza Wilonja, lakini Swedi amechukua mali. Lake Tanganyika, mali imechezwa hida na Bilos amecheza madhambi ambayo tayari mwamuzi ameyatafsiri. Sambo
Chukua vitu waje mkandara.
ameipokea mali, amemkataa mtu na kutengeneza mazingira. Wa kwanza nani? Jeshi. Jeshi anafanya mali iweze kuzama nje.
Funga basi kumbe utaona nani.
Juma Prosper amepokea kabumbu, weka pasi rula katikati mwa uwanja. Chief Kiumbe ameugusa, amesogea Etando. Etando analitafuta box, weka mkunjo moja kwa moja, mali inakwenda kuzama nje. Swedi ameuangalia tu huku akiamini kwamba huu unakwenda nje.
Hii hapa hivi hao. Ah, inawezekana wapi? Inawezekana ni labo tu labda. Kwa vile siku alikuwa changamka sana.
Lake Tanganyika,
Biata mata. Sami. Samueli.
Generator amekutana na Etando katikati mwa uwanja. Ni Juma Prosper jaribu kuficha mali vizuri. Isambo Sambo cheza sifuri. Bilos
Kitima wako. Dogo nadanganya.
Bilos anajaribu kucheza cross ya moja kwa moja. Itando ameisogeza mali. Madhambi, mwamuzi anasemaje? Tayari kuna manetu yuko chini huku Freddy katika njia za kupita. Freddy Vunja Bei wamemshika, mwamuzi anasema kwamba no foul. Yusuf Ngena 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 cheza na Samuel, surprise nzuri, mali amekwenda kutama nje.
Pena hiyo wewe.
Mwamuzi anasemaje?
Pena refa penalty.
It's corner. No, is goal kick.
Tutakupiga kwa. Ya? Kisambo anatoka.
Sabo inakwenda kufanyika, anadhama nje nani? Anakwenda kuzama nje Kolola Francois,
Ule namba 12.
huenda ameumia, sababu hii si kawaida yake kufanyiwa adhabu.
Bado namba 12 anacheza nyuma.
Kolola Francois anakwenda kuzama nje
Kula anachunga mwenzake namba 5.
na amedhama.
Inawekwa kule tena, kamba ameichukua Swedi,
Uswedi ni tobo tobo la hatari. Hakuna kitu.
imefichwa vizuri, amechukua ingizo jipya na kutengeneza pasi, lakini imekuwa ni mkaa. Sabuni mzee wa kupress na mali Toi, weka level nzuri. Samuel Generator, pasi na upendo, mmoja dhidi ya wawili.
Mona ini sina wai mona akamwini. Bochoyo benibo. Bochoyo no sekata ku kalula ni mtango mona ini.
Mali imesimamia eneo la kurusha na faida wanayo Otrasku. Ngena anamvuruga mtu, imesogezwa. Ngena ameipokea tena, weka cross na kucheza hida ni JK Bilos Espoir, Bilos Espoir, Bilos Espoir, hata kwake Samuel Generator, tackling, no penalty. Inuka mwanetu,
Penalty.
imesogezwa mali,
Sasa kidogo juu tena nakusha tushe na kwa piga
anaipokea Generator, imedhamishwa nje na ni goal kick kwa faida ya Juma. Dakika 8 ambazo ziliongezwa tayari
Anachokelea makalio sasa.
zimekatika 30 na zimebaki dakika 4,
Kize kwa vile sabuni ile na ndio ingine hizi ile kwa mchokelea makalio.
zimeongezwa dakika 8
Na ikize hivi angalia ila chukua ikiapule kipiga.
na sasa zimekatika 4, zimebaki 4 nyingine, kwa sababu mchezo lazima utamatike na saa 12 na dakika 34 na sasa ni 30. Sabuni katika njia za kupita, mali imeondoshwa nje na Toi na ni ya kurusha.
Ona mwana kwa kuja pole pole.
Sabuni anakwenda kuchukua mali ya kurusha,
Tandika ngumi mko nje ya uwanja.
ficha vizuri, under control.
Wanafanyaga hivi kuchezesha
Kabumbu umesogezwa,
kimbia wewe sasa na mpira lazima
anaipokea vizuri Eritie, imekataliwa kwa Hira. Samuel Generator anakusimamisha na kukimbiza. Hiyo ndo namna yake ya uchezaji.
Lamu Ulaya.
Imewekwa huko katika njia, imewekwa kifuani vizuri, zamisha katika uwanja na imesogezwa 1-2 touch. Simba good player
Anashanda na ile baba.
yuko chini katika uangalizi wa wachezaji wenzake. Mchezaji ambaye ni Juma Prosper huenda alichezewa madhambi.
Ego tubarerekana nini?
Ni dakika 2 pekee zinasalia kwenda kutamatisha kipindi cha pili ambacho tayari waongozi wa mchezo ni walinzi wa maji. 3-1. Juma Prosper na Sunta. Mali mianza Suman 0 kwake
Tunaungana sare baba tuende nyumbani.
katikati mwa uwanja wa Suman, imesogezwa, imewekwa tena, imewekwa tena. Hii inaitwa nipe nikupe. Chief Kiumbe amemwachia mtu na ameudhamisha peke yake. Mali ni ya kurusha, mali ni ya kurusha, imedhamishwa nje tena.
Bora tufanye mafere ya beto. Tuonekane hata mkamera jue kuonekana.
Nafasi bado wanayo, mali ya kurusha.
Simba
Nani?
ameiondosha
Huyo linesman.
kiungo Punda, password ya 14 Chief Kiumbe, imekataliwa kwa Haida na Itando, imefichwa vizuri kwa Simba, mali ni ya kurusha, maisogeza vizuri kwa kiingizo jipya. 90 za maangamizi zimetamatika. Mchezo wa kumtafuta watatu na tumempata ni ORG Dezo. Ni baada ya kumweka mtu kamba tatu, huku Juma Prosper kwenye hizo tatu akiwa na mbili zake na nyingine moja ikiwa penalty, huku bao moja la Asku likipatikana kabisa dakika za mapema katika kipindi cha kwanza na zimekuja kutolewa dakika za mwishoni katika kipindi hicho cha kwanza, huku mbili zingine za walinzi wa maji zikipatikana katika kipindi cha pili. Watatu tayari tumempata, na kesho itakuwa ni nafasi nzuri ya kumshuhudia mshindi wa kwanza na wa pili. Fainali moja ya kibabe ya raundi ya pili ya ligi ya Kasaco TV Cup itakayopigwa pale katika uwanja wa Electra Stadium, uwanja wa Baba Juma. Mimi ni Ishara Update na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.